Karibu kwenye vlog yetu ya leo ambapo tutachunguza mabadiliko ya kipekee yanayoendelea kutokea katika jiji la Dar es Salaam kwa mwaka 2025. Jiji hili ambalo linajivunia kuwa kitovu cha biashara na utamaduni nchini Tanzania linapitia mabadiliko makubwa. Licha ya kuwa na historia ndefu, Dar es Salaam inaendelea kuonyesha uso mpya unaoendana na kasi ya maendeleo ya kisasa. Majumba ya kisasa yanaibuka kila upande na barabara zikiendelea kupanuliwa ili kupunguza msongamano wa magari.
Yes, mambo vipi internet? Well, we back again. Is another day, another vlog kama kawa. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya, na leo safari yetu itaanzia mitaa ya Posta huku. Nataka ni showcase na kuonyesha vile ambavyo Tanzania inazidi kukua. Specific hapa tunaongelea Dar es Salaam, mkoa ambao ndio una mkusanyiko wa watu wengi zaidi, wafanyabiashara wako hapa wengi na watu kibao, mwingiliano wa watu kutoka nchi tofauti tofauti. So nataka tupige misele kidogo kama kawaida na kuangalia vile ambavyo mitaa imebadilika. Kama unaona hapa kuna barabara za mwendo kasi sasa hivi zinapita Posta. Niko Posta na hii ni Posta ya zamani, na hili mbele yangu ni jengo la NBC, ghorofa ndefu hii ambayo unaiona. Hii ni moja ya majengo maarufu sana ya kihistoria kwenye jiji hili, na jengo hili limejengwa na benki ya NBC, National Bank of Commerce. Sasa tukiwa tunaendelea kupiga mitaa na kupiga misele kuweza kuicheki Dar es Salaam jinsi ambavyo mambo yanaenda.
Je, unatafuta simu kali, tablet mpya au unahitaji laptop kwa ajili ya kufanyia kazi zako? Mob Giants ndiyo jibu lako. Tunazo simu bora, tablet za kisasa, laptop za nguvu na hata vifaa vya teknolojia kama mouse za MacBook, keyboard, headphone. Njoo Mob Giant kwa ajili ya teknoloji unayoitaka na kwa bei unayoimudu.
Nauza nini?
Hapa tunauza simu za aina zote kuanzia Samsung series, iPhone. Kwenye upande wa accessories tuna makava, protectors, iPad, PS.
Na mnapatikana wapi?
Tunapatikana Posta, Jamhuri, karibia na Dar es Salaam.
Niweze kukupa vitu katika detail kidogo ili na wewe kidogo uweze kuelewa kama ambavyo mimi naelewa. Sasa Posta ya zamani ipo katikati ya jiji la Dar es Salaam na ni moja kati ya maeneo ya kihistoria yenye umuhimu mkubwa sana katika muktadha wa maendeleo ya jiji hili. Yaani katika ile eneo hapa la mji kati Posta, kuna baadhi ya mitaa ambayo inajulikana sana kuwa na idadi kubwa sana ya watu wenye asili ya Kihindi, ambao wameishi na kufanya biashara hapa kwa miaka mingi sana. Na mitaa ambayo ni maarufu zaidi ni mtaa Samora na pamoja na ile mitaa jirani kama mtaa wa Zanaki, mtaa wa Indians Street na mtaa ule wa Morogoro Road. Hiyo ni mitaa ambayo Wahindi ni wengi zaidi. Na kwa sababu hata historia ya Wahindi katika mji wa Dar es Salaam inasema kwamba Wahindi walihamia Tanzania wakati wa ukoloni wa Ujerumani na baadaye Waingereza pia walivyokuwa wanakuja, Wahindi bado pia walikuwepo, ambao walikuwa wakihusika zaidi na biashara ndogo ndogo kama biashara za utawala, ujenzi wa reli, na baada ya uhuru wengi pia waliendelea na biashara na kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi hapa nchini. Katika ile eneo la Posta, Wahindi wanamiliki maduka makubwa sana, yaani yale maduka ya jumla, hoteli, makasino, maduka ya vifaa vya ujenzi, migahawa, kampuni za fedha na baadhi yao pia wana majengo makubwa sana ya biashara na maofisi ambayo yamepangisha wafanyabiashara wengine. Kwa bado wanaendelea kufanya biashara zao kama walivyokuja na mpaka kesho. Ndio maana unaona kila sehemu tunapopita Wahindi hawakosekani. Na ukirudi kwenye historia, historia inasema kwamba wakati wa ukoloni wa Wajerumani mwaka 1885 mpaka 1919, eneo la Kivukoni hili liliboreshwa kuwa lango muhimu sana la bandari ya Dar es Salaam.
Na bandari ya Kivukoni ilitumiwa na wakoloni kusafirisha mazao ya kilimo kutoka Tanganyika kwenda Ulaya kupitia Zanzibar. Hiyo ilikuwa ni karne ya 19 ambapo eneo la Kivukoni lilikuwa ni sehemu ya muhimu sana ya kibiashara wakati wa utawala wa Sultani wa Zanzibar, ambapo wafanyabiashara wa Kiarabu, Wahindi pamoja na Waswahili pia walitumia bandari ndogo kwa biashara kadhaa kama kusafirisha karafuu, dhahabu, chumvi na hata watumwa pia. Na asili ya jina Kivukoni linatokana na neno la Kiswahili kuvuka, likimaanisha ni eneo la kuvuka maji. Katika historia ya kale, wakazi wa maeneo haya walikuwa wanatumia mitumbwi pamoja na mashua ndogo ndogo kuvuka kutoka Dar es Salaam kwenda Kigamboni na kwenda Zanzibar pia, kwa biashara pamoja na shughuli zao za kijamii, yani shughuli zao za kila siku.